Pichi ya Mkwakwani imetengenezwa, lakini kiukweli leo Yanga tumeshinda katikati ya mashamba ya mpunga. Uwanja haueleweki. Na huu uwanja kafu wakiuona, nadhani hasira zitawapanda hata ule mchezo wa majamaa zetu wa marejeano watakataa usichezeke New Amaan Complex. Wanaweza wakasema watu wakacheze Burkina Faso. Sasa just assume ni uwanja wiki moja nyuma tumeambiwa pichi imetengenezwa. Leo imenyesha tu mvua kidogo, hakuna mafuriko. Wachezaji walikuwa ni kama wanaelea uwanjani. Mipira, yani Yanga tungeshinda magoli mengi kweli kweli kama sio ule utelezi ambao ulikuwa uwanjani. Kikubwa tumeshinda katikati ya uchawi, na nakuja kugundua hii Yanga ina maadui wengi. Watu wameona sasa vita vya mdomo vya uwanjani hawawezi, wameanza kuja na irizi uwanjani. Hii timu ambayo imeweka irizi uwanjani, kama ndo Yanga tungeiwekea irizi uwanjani, yule sio wao ambaye anashika nafasi ya usemaji, kwa sababu Masau Bwire yuko tu pale kama kivuli. Angeongea Instagram angechapishwa machapisho 90,000, lakini ulozi ndio unafanya timu yake. Kikubwa tumeshinda, tumeenda fainali kama tulivyowaambia. Only option ya kukutana na mai wetu ni fainali. Tunajua anaweza akatukimbia, lakini tunamwambiaje? Singida ni mpinzani mdogo kwake. Ashinde dhidi ya Singida. Si wanasema sisi tunamuogopa kumkaba Mpanzu. Tunawakaribisha wao, tunamkaribisha Mpanzu fainali. Wajasema ni wapi, lakini nasikia ni Mwanza. Kwa hiyo unadhani tunamuogopa Mpanzu, tunakaribisha timu zozote zile ambazo tunadhani Yanga inafungika zije Mwanza kwenye fainali. Dar es Salaam tukiwa tumefurahi kweli kweli. Jana tumeshinda na leo tumeshinda.
Kwa hiyo bila shaka
Jana tumeshinda kwa sababu ndugu zetu jana wamecheza away, kwa sababu wakija pale New Amaan Complex asili ya Zanzibar, mashabiki wengi ni wa Yanga. Sasa sijui kama Yanga tutakubali wanachukua kombe. Kwa hiyo New Amaan Complex kwenda kuwatazama mashabiki wengi wakiwa wamevalia jezi za njano ambazo zinakaribiana na rangi ya RC Berkane. Tunarudi zetu Dar es Salaam kama ninavyowaambia, tukiwa tumeshakwenda fainali. Umemwona Stephane Aziz Ki? Umemwona Pacome Zouzoua? Mudathiri Yahaya Aucho amecheza dakika za jioni kabisa. Sasa kama una yako Yanga fainali, ilete timu yako. Bado mechi mbili hapa tumeshamaliza, bado mechi moja. Nzengeli katika ambaye leo ningeshangaa asingekuwa man of the match ni Max Nzengeli. Kacheza kwenye matope lakini amecheza yani kama anavyotaka. Alikuwa akitaka uwe nyuma ya kichwa chake, mbele ya miguu yake anauweka na amedeserve kuwa man of the match. Na tunarudi da tukiwa huko kwenye Costa zile. Nani ana hapa Costa hapa ya kurudi da? Kama kuna mtu ana Costa ya kurudi da niambie. Sisi tutambeba, tutamweka hata kwenye buti, maana furaha tuliyokuwa nayo wazungu wanasema.